Ebana, movie inaanza, kuna mwamba anaonekana anakuna sikio. Huwa akikuna sikio ni ishara mbaya kwamba kuna jambo baya linakwenda kutokea. Lakini upande mwingine anaonekana binti mmoja mrembo sana kukata na shoka akiwa anaongea na princess. Huyu binti anamwambia princess, nashukuru kwa kuniletea kuni, lakini pia naomba unitafutie mnyama wa porini. Wakati wakiongea kuna binti anawapiga chabo kwa pembeni hivi. Anamwambia naomba unitafutie mnyama wa porini, wakakumbatiana ili waweze kuondoka. Baada ya kukumbatiana wakasepa, na yule mpambe naye akatoka akaanza kuwafuata nyuma mdogo mdogo. Lakini tukienda upande mwingine huku kuna washikaji wameingilia kijiji wanafyeka ili waweze kupata eneo jipya la kuanzisha kingdom yao. Akapita mpambe mmoja hivi akaona akasema da, hii sio poa, akaenda kaita washikaji ambao hawa ni wazawa sasa wa hii ardhi. Ikene akapita tena sikio lake likasikia kitu vile vile. Washikaji wakafumwa wakati wakiwa wanaingilia ardhi ya wenzao, wakapambana pale, mwisho wa siku watu wakauana mpaka damu zikamwagika. Da, mfalme akapata taarifa kwamba vijana waliowatuma kufanya kazi wamevamiwa na wameuawa. Akasema lazima atatuma giants. Ikene akapata taarifa hizo hizo kwamba kuna giant anaenda kutumwa hapo kijijini kwao. Mtoto wa mfalme akapewa taarifa, akampelekea mfalme kwamba kuna giant analetwa hapo kijijini kwa ajili ya kugaragaza kijiji kizima ili ardhi iibiwe. Wakati wakiwa wanaendelea kuongea hilo, alionekana binti mmoja akija chapchap na kuanza kuelezea kwamba jamani, kuna jambo la hatari nimeliona huko. Nimeona jitu lenye miguu mikubwa. Hilo ndo giant lenyewe bwana. Ghafla giant akatokea, kila mtu akawa anakimbia, ni mwendo kumtafutano tu, kila mtu anakimbia hajui anaelekea wapi. Giant akafuata jumba moja akaipiga kofi ikavunjika vunjika kama karatasi. Kijiji kizima watu ni mtafutano, ni heka heka, maana tayari washavamiwa na giant. Bonge la mtu, cheki guu hilo kwanza. Eh bwana, watu ni kukimbia tu. Kila mtu anatafuta hifadhi popote pale anapona inawezekana. Kila mtu anamchukua mtu wake, mwenye mpenzi wake anamchukua, mwenye baba, mwenye mtoto, mwenye mama, ni mwendo wa kukata na shoka tu. Hii movie bwana inatisha sana. Nikuombe tu itafute uiangalie hadi mwisho, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii.